Mheshimiwa Shally Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kwetu sote ambao tunazungumzia mambo ya maendeleo ya nchi yetu tulimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mafanikio pamoja na fanikio ambalo lilionekana limefanywa vizuri ni huduma za maji, nayo iko kwenye ukurasa wa 31 na imeandikwa kwa mistari minne tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ile aya ya 12. Huduma za maji, miradi 1595 ya maji vijijini imekamilika ikiwa na jumla ya vituo vya kuchotea maji 126,610 na uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 31,652,500. Wananchi wanaozungumziwa hapa ni zaidi ya nusu ya wananchi wote wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza hatua hiyo, lakini ninakuja na muonekano tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba ni kweli mafanikio haya yamekuweko, lakini sasa niiombe wizara au mpango huu uweze kuainisha sasa ni wapi, kwa sababu swali la maji likizungumzwa hapa ndani wote wanasimama, mpaka aliye kwenye meza anasema siwezi kuwaruhusu mjibu, embu wewe mjibu swali uangalie. Nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu maji bado ni tatizo na ni tatizo kubwa sana, na sioni ni kwa nini katika uumbaji kwenye Biblia inasema kwamba katika ile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 katika ule mstari wa 2, wa 6, wa 7, wa 9 na ule wa 20 ni maji tu yanazungumziwa. Na kwa siku tatu nzima Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ya kwanza ya uumbaji, siku ya pili na ile siku ya tano, Mungu alikuwa anahangaika jinsi gani agawe haya maji. Lakini sisi Tanzania ni miaka 50 na sasa ya uhuru bado tunazungumzia maji ni shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimetafakari sana nikaona shida iko kwenye vyanzo vya maji. Hatujaweka mpango thabiti katika kusimamia na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Tumekuwa na mamlaka za maji mijini na baadhi zimefanya vizuri sana, zikiweko mamlaka za maji kule Dar es Salaam DAWASCO, tuna mamlaka ya maji iliyo hapa DUWASA, tuna mamlaka ya maji iliyo Moshi MUWASA. Ni mamlaka ambazo zimefanya kwa ufanisi mkubwa, nazo zinakuwa ni mamlaka za miji tu. Ni kwa nini sasa jukumu hilo lisipelekwe ikawa sio mamlaka ya maji mijini, iwe ni mamlaka ya maji mkoani, kwa sababu tayari wameshaonyesha best practice. Nimesikia au hainakuja sasa mamlaka za maji mijini. Tanzania tuko maarufu sana kuanza vitu upya. Vile vilivyofanyikiwa hatutaki kuviendeleza. Tunataka sasa mamlaka za maji mijini kama tulivyoendeleza TARURA kwenye TANROADS. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi mamlaka za maji vijijini zikija, kama vyanzo vya maji havijasimamiwa vizuri, ni jinsi gani wao wataperform? Nilikuwa na shauri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mpango huu tuone vyanzo vya maji vinasimamiwa vipi. Vyanzo hivi vya maji vinakuwa na sheria tofauti. Kuna ambao wanasimamiwa na Wizara ya Maji ambayo inapewa mamlaka za maji, lakini pia baraza la uendelezaji wa hawa wa NEMC. Sasa nilikuwa naomba serikali badala ya kutawanya usimamizi huu kwenye maeneo mawili, isimamiwe tu na wizara moja ya maji na ipewe kisheria. Wasimamie vyanzo vya maji, wasimamie upatikanaji wa maji, yani utengenezaji wa maji safi na salama, na wasimamie kwenye kusambaza maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu nimeona kabisa kule DAWASCO wamefanikiwa sana chini ya yule injinia Luhemeja. Sasa ni jinsi gani tunaendelea kupoteza hela kuanza vitu vipya? Uanzishwaji ndio ni mzuri, lakini kwa nini tusiangalie best practice na tukajikita hapo hapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana, swala la maji hili limesumbua na kila mtu amelizungumza kadri anavyoona. Anayeteseka na maji zaidi ni mwanamke, na sio mwanamke tu aliye kijijini, hata wanawake wasomi. Bila maji nyumbani hakuna usafi, na bila maji hakuna kinachoweza kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa namuomba sana Waziri Mpango aweke kwenye mpango mambo ya maji na wataalamu wake waone kwamba tuna bajeti gani sasa ya kuweza kusonga mbele kwa kuona kuwa Tanzania yote sasa inapata maji.
Maji mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanatoka vijijini. Maji yanatoka vijijini yanatiririka, lakini kule yanakopita kwingine pia hawana maji. Ni kwa jinsi gani? Sio jambo zuri. Tunaomba kote maji yanakopita watu wale wapatiwe maji safi na salama bila kujali ni mahali gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba niende kwenye swala lile la madai, na swala hili ni jinsi ambavyo serikali ime
Asante sana kwa mchango wako.